Jambo kubwa ni sote kwa pamoja kama Watanzania tukutane Benjamin Mkapa hiyo Jumanne ili kuwa nyuma ya vijana wetu hawa kuwahamasisha zaidi. Kila mmoja kusema kweli analo jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba tunafuzu kwa mara nyingine tena AFCON ya 2025. Tunasema kwamba tukifurahi basi tufurahi sote, lakini tukipoteza pia tuhuzunike sote kwa pamoja. Lakini tukiwa tuko nyumbani, maanake ni kwamba kwanza tunataka furaha, lakini pia vile vile tunataka hizo alama muhimu katika kundi letu kutuweka kwenye nafasi nzuri ya kuweza kufuzu hiyo AFCON ya 2025. Kama ambavyo tunafahamu kwamba baada ya mchezo huu wa Jumanne maanake tutasaliwa na michezo miwili, mmoja wa nyumbani dhidi ya Guinea na mmoja ni wa away dhidi ya Ethiopia. Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo mchezo wetu huu wa nyumbani dhidi ya DR Congo ulivyo na umuhimu mkubwa kuhakikisha kwamba tunapata alama hizo muhimu. Unaposema mchezo wa nyumbani, nini maana ya kuwa nyumbani? Moja kati ya silaha za kujivunia ukiwa nyumbani ni pamoja na kuwa na mashabiki. Maana yake ni kwamba ukiwa away ni ngumu kupata idadi hiyo ya mashabiki kama ukiwa uko nyumbani, na ndio maana mara zote tumekuwa tunakumbushana, mara zote tumekuwa tunasema kwamba mashabiki wanayo nafasi yao muhimu kabisa, na ndio maana tunaomba kwa wingi wao waweze kujitokeza ili kuona namna gani ambavyo kwa pamoja sasa tunaweza kuchagiza matokeo yaliyochanya na kuiweka nafasi nzuri timu yetu ya taifa, lakini kuendelea kuipeperusha vyema bendera ya taifa. AFCON 2025 ndiyo ambayo iko mbele yetu hivi sasa. Unapozungumzia AFCON sasa hivi jina la Tanzania kwenye AFCON limekuwa ni jina la kawaida tofauti na huko nyuma, kwa maana ya kwamba tumekwisha fuzu AFCON zilizopita, ile ambayo ilifanyika Misri, lakini pia vile vile tukafuzu ile ambayo imefanyika Ivory Coast, na sasa ambayo iko mbele yetu maana yake ni hiyo ambayo inafanyika mwakani huko Morocco. Kwa hiyo bado nia kiu ni ile ile ya kuhakikisha kwamba Tanzania inaendelea kuwa miongoni mwa mataifa ambayo yamekuwa na tabia ya kuendelea kufuzu katika eneo hilo. Kwa hiyo wachezaji wao wanalo jukumu, lakini pia na mamlaka ya mpira wa miguu kwa maana sehemu ya utawala wanalo jukumu. Serikali imekuwa bega kwa bega ikiwa na majukumu yake pia vile vile, lakini pia kwa upande wa mashabiki sasa na sisi tunalo jukumu pia katika kipande hicho cha kuhakikisha kwamba wote kwa pamoja tunaiwezesha timu yetu kupata pressure ya namna gani ambavyo tunafuzu. Kwa hiyo tukipata matokeo mazuri kwenye mchezo huo wa Jumanne dhidi ya Kongo, maanake tunafikisha alama 7. Alama 7 maanake zinatuweka kwenye nafasi nzuri zaidi ya kusogelea kwenye kufuzu hiyo AFCON ya 2025. Maanake ni kwamba kwenye michezo miwili tena tunatafuta alama nyingine muhimu kabla ya kufika mchezo wa mwisho. Tunasema kwamba haipendezi sana kuhesabia vidole kwamba tukifika mwisho hatujafanya vizuri kwenye hizi mechi nyingine, maanake ni kwamba tutaanza kuhesabia vidole, yule akipoteza, huyu akitoka sare, sisi tukifanya hivi, basi pale tutakwenda kwenye AFCON, au hapa ikiwa hivi.
Tukiwaki.
Eh?
Tukiwaki inaitwa hiyo.
Tukiwaki, eh? Ibu ananiambia inaitwa tukiwaki. Kwa hiyo vizuri sana hesabu tumalize mapema, wanasababu biashara asubuhi. Kwa hiyo niendelee kuwaomba Watanzania tukutane Jumanne saa 10 za jioni katika mchezo wetu huo wa kufuzu AFCON ya 2025. Mimi nimezungumza sana na ninaendelea kuzungumza sana. Nipo na wenzangu hapa, Watanzania wenzangu ambao kwa utaifa wao nao wako hapa kwa ajili ya jukumu hili la timu ya taifa. Kama ambavyo tunafahamu kwamba timu ya taifa sio ya Ndimbo, timu ya taifa sio ya TFF, timu ya taifa sio ya mtu yoyote. Timu ya taifa ni ya kila mmoja, na ndio maana mara zote tumekuwa tukikaribisha watu tofauti tofauti kwa ajili ya jambo hili la timu ya taifa. Hata wewe ambaye upo huko unadhani kwamba unayo sababu au unao mchango katika jambo ambalo linahusu timu ya taifa, Au una kitu ambacho unataka kushauri, tunakukaribisha. Hatujafunga milango, na ndio maana tumekuwa tunashirikiana na kila mmoja. Kwa hiyo inapokuja jambo la timu ya taifa ni muhimu sana tukawa na utaifa, kuweka utaifa mbele, kuhakikisha kwamba vita ambayo iko mbele yetu tunaipambana vizuri na tunaweza kuishinda. Baada ya kusema hayo, mimi kwangu niseme kwamba sasa niwakaribishe wenzangu nao watie neno.
Wasionifahamu, mimi naitwa Karigo Godson Karigo, ni mwenyekiti wa chama kinachoitwa Tanzania Football Supporters Association. Kimesajiliwa halali kabisa na mamlaka zinazosajili vyama vya michezo. Sisi kazi yetu ni moja tu, support ya timu za taifa za mchezo wa mpira wa miguu. Baadaye tutaenda kwingine, lakini mpaka sasa hivi ni timu za mpira wa miguu za taifa. Ahmed anafahamu vizuri kwa sababu mmoja wa wanachama waanzilishi ni yeye Ahmed na Ndimbo. Tulianza nao miaka hiyo 2013. Anakumbuka vizuri. Na ndio chama kilichompa mke. Na harusi tulimwozesha sisi supporters.
Ulikuwa hujaja mjini?
Nashukuru sana Ndimbo kwa kazi nzuri mnayoifanya ya kusaidia timu yetu ya taifa hasa katika uhamasishaji, na wasemaji, maafisa habari wa vilabu, mnafanya kazi nzuri kwa kweli. Si mechi hii tu, mechi zilizopita pia nimewaona mkiwa mnahamasisha kwa kiwango cha hali ya juu sana. Ndugu zangu waandishi wa habari, sio Karigo aliyesema, FIFA na waliotengeneza mpira wa miguu walisema mambo mawili. Kuna kitu cha kwanza walisema home ground advantage, na cha pili wakasema shabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani. Kwa hiyo ukiwa na mashabiki wachezaji 11 pale jukwaani, kuna mchezaji wa 12. Sasa tusipokwenda sisi uwanjani, ina maana tumewaachia vijana peke yao 11 wapigane vita ambayo ni ya taifa. Sio sawa. Vita ya taifa tunatakiwa tupigane wote kwa pamoja. Ambao hamkuwepo, sisi tulioshuhudia vita ya Uganda, Mwalimu Nyerere alikusanya mpaka kuku walikuwa wanachukua.
Twende vitani.
Watu wanachukua kuku, wana donate, mwenye ng'ombe, mwenye mbuzi, mwenye kondoo, mwenye debe la mahindi, mwenye kibaba cha unga, vitu vyote vile vilikwenda vitani, na ndiyo sababu tulifanikiwa kushinda, pamoja na kwamba Idi Amin alikuwa anasaidiwa na nchi ya Libya ambayo ilikuwa wakati huo ni tajiri na ina teknolojia kubwa. Sisi tukiwa hatuna teknolojia kubwa tunaishinda vita ile kwa sababu ya umoja. Ninaomba umoja mkubwa sana.
Samahani, hao kuku walikuwa wanaenda kupigana au chakula?
Swali zuri.
Chakula. Kwa hiyo yani yoyote chochote kilichokuwepo, silaha yoyote iliyokuwepo, una kuku, una mbuzi, una nini, inaenda mstari wa mbele kule, wanajeshi wanakula.
Wanajeshi walikuwa vizuri.
Sasa leo sisi hatutachanga kuku, tunatakiwa twende uwanjani. Lakini tukienda uwanjani tusiende tu, yani hata hapa leo kidogo na nitasikitika, nasikitika. Itakiwa wote sasa tuwe blue, sababu hatuna miiko, hatuko uwanjani kwamba watu wa press msionyeshe mapenzi. Leo ilitakiwa wote sisi katika jambo hili tuvae hivi, tuonyeshe support. Kwa hiyo la kwanza tunatakiwa tujae uwanjani, lakini la pili, Waswahili wanasema ndege wanaofanana ndio wanaoruka pamoja. Tuje tumevaa jezi za timu ya taifa. Tumepewa habari njema hapa kwamba hata bei yule mtengenezaji wa jezi aliyepewa mkandarasi na federation ameguswa na jambo hili, ameshusha bei. Sasa ni kwa nini tuende tena tumevaa t-shirt ya Dolphin ya nini ya nini? Tunatakiwa tuende tumevaa jezi zetu. Na nichukue fursa hii kuwaomba kama alivyoombwa Bwana Ahmed kwamba wafanyakazi wake awafanyie mipango. Niombe wakubwa wa mataasisi, tunayo mataasisi makubwa tu yenye fedha, wawanunulie wafanyakazi wao jezi, hata kama hata kuja uwanjani. Nimewahi kuiona mahali pengine huko duniani, siku timu yao ya taifa inapocheza, taasisi zote Unaingia kwenye benki, wafanyakazi wote wamevaa jezi ya timu ya taifa. Siku hiyo uniform inawekwa pembeni. Unakwenda hospitali, unakuta madaktari amevaa jezi yake ya timu ya taifa, juu kaweka joho lake la kidaktari. Unakwenda mahakamani, unamkuta jaji kavaa jezi ya timu ya taifa, kapiga na joho lake la ujaji. Hii inaonyesha kwamba hawa watu wako pamoja. Ina maana hata malaika wa kutoka kwa Mungu akipeleka ripoti, kama wanachukua picha wanampelekea Mungu, wanamwambia angalia watu wako hawa watu wote leo blue. Mungu naye anaona hata hawa watu wameshikana sana, hebu leo washinde hawa watu. Tunakuta tunampiga Kongo kirahisi kwa sababu ya umoja wetu. Lakini kuna jambo lingine ambalo nataka niliombe katika viongozi wetu. Mama Samia ameonyesha nia. Hey, tumekwenda Kongo kwa raha kubwa kabisa, na sio mara ya kwanza. Mimi nimekwenda mechi nyingi, takriban zote. Mama anatupa ndege, mtambo wa hatari. Kongo tumekwenda na Max 9. Wale watu walikuwa wanashangaa, wanasema hii Tanzania mko Afrika hii au nyewe wenzetu mko Amerika?
Au wa Brazil.
Hey, maana unateremka na Max 9 pale 737, unajua ni series mpya kabisa ya Boeing. Alafu eti imeleta wachezaji na mashabiki, tunaenda kucheza mpira, alafu yenyewe inaenda kuoshwa pale inasubiri. Tukimaliza ngoma tunakula mchuma tunarudi. Kwa hiyo mama ameonyesha nia, ameonyesha njia, na mama anatoa mpaka hela kwenye goli, ananunua goli. Mliona siku moja mtu kutoka sijui nchi gani anaomba, anasema "Ai, Mama Samia na sisi hizo hela utupe na sisi tukishinda." Yaani anashindwa kumuomba rais wake, anakuja kumuomba rais wetu sisi. Ni kuonyesha kwamba sisi tuko sawa sawa na mama yuko sawa sawa, analitaka jambo. Sasa nilikuwa naomba na viongozi wengine, wakuu wa mikoa, ndugu yetu Chalamila hapa, ikiwezekana mabasi mawili matatu yatoke pale ofisi ya mkuu wa mkoa, watu wamevaa jezi waje uwanjani. Ndugu yetu Makonda yuko Arusha, tena alikuwa mwenyekiti wa kamati ya Saidia Stars ishinde. Zitoke basi mbili tatu kule Arusha, zitoke basi kwa Mtanda Mwanza kule, wamevaa jezi zao wanakuja. Niliona bwana Andengenye, mzee wetu Andengenye, mkuu wa mkoa wa Kigoma, sio? Alitoa basi kutoka pale sijui manne matano kwenda Mbeya wakati Mashujaa inafanya playoff ya kupanda daraja. Why not kuja kwa ajili ya timu yetu ya taifa? Kwa hiyo ikifanyika zoezi kama hili, ikawa nchi nzima, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, taasisi zote tukaungana, wakubwa wa taasisi wakawalipia watu wao ambao labda uwezo kidogo, lakini wakatoa ruhusa, lakini wakawavalisha na mavazi yale, jezi ya timu ya taifa kutoka Sunderland. Hii itakuwa imetusaidia sana. Hata Wakongo, unajua ukiongea na wachezaji wanakuambia kabisa, bwana ndiangalia ile nyomi mle, hata danadana anashindwa. Watu walivyojaa na wanavyochagiza timu yao wanavyoianikiza. Kwa hiyo niwaombe waandishi wa habari mtufikishie ujumbe huu kwa viongozi. Mama hawezi peke yake, lazima tumsaidie, na ndio maana unaona sisi tunaifanya hii, na viongozi wengine wa chini huko wilayani, sijui wapi, watusaidie, walete watu katika jambo la kitaifa, tu qualify twende Morocco mwakani. Jamaa, kuna kuwa na raha kule kuna raha, lakini kuna jina kubwa la taifa letu tukienda pale. Tulikuwa tunakuwa wanyonge miaka ya nyuma, timu yetu hai qualify AFCON, ilikuwa ni unyonge wa hali ya juu. Sasa hivi sasa tumeanza kuzoeleka. Mechi hii jamani, bado sisi tuko vizuri. Mi sidhani kama kuna mtu mwanaye anaweza kuwa wa pili darasani afu ashike fimbo amchape kama mtoto wewe pumbavu sana, umekuwa wa pili. Wa pili bado ni nafasi nzuri, sisi tuko wa pili. Kwa hiyo bado tuko na nafasi, tushikane, tupigane, tuweze kushinda. Salamu.
Mi huwa naweza sana kuongea, lakini leo nimekutana na mashine za kuongea hapa, maneno yote eh.
Ukiwa dukani kwako ndo naongeaga. Ukiwa duka lako la simu ndo naongeaga.
Leo nimekutana na mashine ya kuongea hapa, madini yote yamekwisha, lakini mimi nitasimama kwenye upande wa mashabiki ambao sisi ni wachezaji wa 12, na mimi nilipata bahati ya kusafiri na timu ya taifa kwenda Kongo
Juzi.
juzi. Nimeona nyomi, lakini pia nimeona shangwe lilivyokuwa linapigwa. Yaani mpira tunacheza sisi, lakini shangwe linalotoka ni kwa mashabiki wa Kongo. Mpaka kuna muda nikawa nahisi labda wanatushangilia sisi, lakini ni wanashangilia timu yao mwanzo mwisho. Wale jamaa wanacheza ngoma, wanakata viuno muda wote. Mpira moto tunapeleka sisi, lakini shangwe wanalipiga wao.
Kwa hiyo kuna vitu mimi nilijifunza kama shabiki, lakini pia nilivyochunguza sio mashabiki au watu wa pale Kinshasa ndo walikuwepo pale, ni kwamba nchi nzima mashabiki walisafiri kwenda kuujaza ule uwanja. Kuna tamaduni hapa kwetu, mechi za Stars za timu ya taifa zimekuwa zikihudhuriwa na Pwani na Dar es Salaam. Watu wa mikoani wamekuwa sio wahudhuriaji wazuri sana, japokuwa sina takwimu, lakini ukilinganisha na mechi labda inapigwa tarehe 19 Simba na Yanga, kuna kosta zinakuwa nyingi zinapita. Kile ni kiashiria kwamba umuhimu wa ule mchezo ndio umewaleta wale watu. Lakini inapocheza timu ya taifa ni ngumu kuona kosta zinapita kwa kiasi kile kwenda uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo mimi nawaomba mashabiki ambao hawapo Dar es Salaam, wa mikoa ya Mwanza, Mbeya, Arusha, Morogoro, ni muda wao na wao wakuja kuisapoti timu ya taifa. Kiingilio kimewekwa rafiki kabisa kabisa. Yaani kwa sisi ambao tunakwenda uwanjani, mimi huwa nakaa VIPB. Kukuta kiingilio kwenye ligi 5,000 VIP. Sikumbuki mara ya mwisho ni lini niliingia pale, lakini kama taifa, timu yetu ya taifa, viongozi wetu wameliangalia hili, wameshusha kiingilio mpaka 5,000 pale VIP. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kuujaza ule uwanja. Litakuwa ni jambo la furaha kwa wachezaji wetu, lakini litakuwa ni deni kubwa kwa wachezaji wetu kama wakiingia pale uwanjani wakatukuta sisi tumewasha tochi, japokuwa mchana, lakini zitawashwa hivyo hivyo kwa sababu Kongo ulikuwa mchana wakawasha tochi. Sasa na sisi hiyo saa 10 tochi zitawaka za simu, wachezaji wataangalia ni full house. Ni lazima watakuwa na deni kwenye mioyo yao, ni lazima watapambana kuhakikisha kwamba tunapata pointi tatu ambazo ni muhimu sana. Ili kundi tutatengeneza ugumu sisi mashabiki, lakini ili kundi tunaweza tukatengeneza urahisi sisi mashabiki kama tukiamua kuungana tukajaa tukaisapoti timu ikapata pointi tatu, Morocco lazima twende. Lakini kama tukileta unyonge, tusitegemee wachezaji wao watakuwa na mioyo ya chuma kwamba watapambana, wakati sisi mashabiki tumeshindwa kwenda kufanya kazi ambayo ni rahisi zaidi kuliko ya wachezaji wanaoifanya ndani. Kwa hiyo mimi nategemea uwanja ule utajaa, na waomba mashabiki popote mlipo, pasipo kuangalia timu zetu, siku hiyo tunaungana kwa pamoja, tunakuwa kitu kimoja, tunavaa jezi ya blue, tunakwenda kuisupport timu yetu. Naamini kabisa tutakwenda kushinda mchezo bila wasiwasi wowote. Tumekuwa tukiomba mara nyingi uwanja ule unakuwa ni mdogo wa Mkapa, tunaomba uwanja mkubwa zaidi. Sasa viongozi watatuongezaje uwanja bila kujaza kwenye timu za taifa? Kipimo cha uwanja kinakuja kwenye timu ya taifa, kwa sababu hata ule ni uwanja wa taifa. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi, tuujaze uwanja wa Mkapa mpaka uwe mdogo. Ukishakuwa mdogo, tutaomba baadaye watuongezee uwanja mkubwa zaidi ya ule, kama tukiweza kujaza kwenye michezo yetu ya timu ya taifa ya Tanzania. Mimi ndio hayo.
Umesema vizuri.
Asante.
Hujasema Kongo walitusema.
Kongo walikuwa wanatufanyia fimbo.
Fimbo, eh?
Fimbo. Sasa zile fimbo ziwarudie.
Inshallah.
Wao walitupiga fimbo moja, lakini sisi naamini kabisa Kongo wanatufahamu sisi tulivyo, kama tukiamua Tanzania wanatufahamu. Kongo wanatuogopa, wana hofu. Goli lenyewe lile ni goli nahisi kama goli la babu, kwa sababu sio goli la jitihada kweli kweli.
La hivyo hivyo.
Wenyewe wameshaona kama Tanzania sisi mpira wetu uko juu kuliko Kongo, japo wao wana wachezaji wengi kutoka nje. Sisi tunategemea vijana wetu hawa hawa ambao wanacheza ligi yetu na wengine ambao wanacheza nje, lakini sisi tuna mpira kuliko Kongo, na hapa tutakwenda kuwapelekea moto na vibe nategemea litakuwa kubwa kutokana na Watanzania wakiamua, huwa hatushindwi jambo.